Uhali gani mpenzi msikilizaji wa simulizi hii nzuri ya kusisimua. Sehemu iliyopita tuliishia pale Zungu anamkabidhi Bukuku noti ya shilingi 2000 na kumsihi akatafuta chakula. Simulizi hii imeandikwa na Abdi Lunyamila na kusimulia kwako na mimi Abdi Lunyamila. Sasa twende kazi. Hali ya mama yao ilizidi kuwa mbaya zaidi, ndipo walipoamua kumpeleka hospitalini, hata kama ukweli ni kwamba hawakuwa na chochote mifukoni mwao. Hawakujali, waliona ni heri mgonjwa afike hospitalini kupata matibabu kwanza. Simanzi inazidi kuwazonga baada ya kufika hospitalini. Pale walikutana na manyanyaso kadha wa kadha kutoka kwa watoa huduma walioonyesha sura zenye tamaa kubwa ya fedha na kutaabika na mishahara hafifu, licha ya kuwa kila mtu ana haki ya kupata huduma kwa haki katika hospitali yoyote ile. Licha ya kuwa wafanyakazi wengi wana tabia hiyo ya kuomba hongo ya fedha kutoka kwa wateja ili wawahudumie, lakini nao pia wana majanga yao yanayowasibu kwa kweli. Hivi ninyi watu mnashindwa kuelewa eti? Aliongea mtoa huduma mmoja, tena alikuwa bado angali kijana tu. Kama mnashindwa kuelewa kitu rahisi kama hiki, shauri zenu, mtampoteza mgonjwa wenu, alizidi kuwaogofya yule muuguzi. Tafadhalini jamani, naombeni mpokeeni mgonjwa wetu, na ahidi baadaye nitakuja kumkomboa. Dada yangu, tafadhali sana, kuwa na roho ya huruma. Huyu ni binadamu kama wewe. Hebu chukulia angekuwa ni mama yako, ungethubutu kuyafanya haya? Alizidi kulalamika Zungu. Baada ya kupewa kashfa nyingi na dharau na wale watu wa huduma, hatimaye mgonjwa alipokelewa vile vile kishingo upande na kupelekwa ofisini mwa daktari. Daktari alikaa kwenye kiti cha kuzunguka huku na huko katika ofisi yake ambayo haikuwa na hata dalili ya uchafu. Zungu alikuwa kwa pembeni kidogo pale ofisini kwake, sehemu ya wale wanaosubiri huduma kutoka kwa daktari. Kijana, natumaini mgonjwa huyu ni mama yako, si ndio? Aliuliza daktari baada ya kumchukua mgonjwa vipimo. Uko sahihi daktari, ni mama yangu mzazi, mimi ndio kijana wake mkubwa, alisema Zungu huku akitetemeka. Basi tumejitahidi, tumemfanyia uchunguzi mgonjwa wako na tumegundua kuwa licha ya matatizo unayoyajua wewe, kuna tatizo lingine tumeliona. Vipimo vinaonyesha mama yako ana uvimbe tumboni, hivyo basi anatakiwa afanyiwe upasuaji. Maelezo yale yalimshtua Zungu vilivyo. Alikosa cha kufanya. Mwili wake wote ulikufa ganzi mithili ya mtu aliyepigwa na shoti ya umeme. Mkono wake wa kulia shavuni, tena ishara ya simanzi kubwa mno. Hapa kinachofuata, tunamrufaa mgonjwa, inatakiwa apelekwe hospitali yenye wataalamu wa upasuaji. Tunaelewana kijana? Huku simanzi na wasiwasi vikiwa vimezidi kutawala akili yake, Zungu Alikubali maelezo ya daktari kwa kutingisha kichwa tu. Ama kweli wendawazimu unaweza kumpata yeyote tu, sio mpaka kulogwa au matumizi ya madawa ya kulevya, bali hata hali ya maisha huweza kuchangia kwa kiasi kikubwa sana. Ndio maana kuna baadhi ya watu wameshadiriki hata kukimbia familia zao bila hata ya kujali ni kipi kitakuwa hatima ya hapo baadaye. Pia wapo waliodiriki kutoa uhai wao, huku sababu kuu ikiwa ni hayo hayo matatizo. Lakini ukweli ni kwamba matatizo hayakimbiwi, na ukiyakimbia basi kaa ukijua umeonyesha udhaifu wa hali ya juu sana. E Mungu, tumekosa nini sisi? Alilia huku akiangalia juu mbinguni. Alikuwa ni Bukuku. Hapo ndipo hata Zungu aligundua kuwa mama yake hayupo tena duniani. Hata kile kindoo alichokuwa amekishikilia mkononi alikiona ni kizito kama vile ameshikilia gunia lenye uzito wa kilo 100. Kilimshinda akakiachilia na kuanguka chini. Machozi yalimlengalenga akawahi kuyafuta. Nafsi yake ya kiume ikamwambia masikioni mwake ya kwamba nyamaza. Ikiwa yeye ataangusha kilio kikubwa kiasi kile, itakuwaje kwa ndugu yake? Ni nani atamfariji na kumfuta machozi, ukizingatia bado alikuwa na umri mdogo sana? Kilio cha Bukuku kilifanya umati wa majirani kujaa pale ndani kuwafariji kwa kuwaambia poleni jamani. Ingawa machungu ya kufiwa huchelewa kuisha moyoni mwa binadamu, hata Bukuku naye ilimpasa avae ule ujasiri wa kiume licha ya kuwa umri wake ulikuwa ni mdogo sana. Ndivyo ilivyokuwa ikiwa kila binadamu ataonja mauti, ikabaki kusema tu, tangulia kwa amani mama. Mwenyezi Mungu ailaze roho yako mahali pema peponi, kwani hata vitabu vitakatifu vimeandika, Mungu ametoa, Mungu ametwaa.